Utayapitia machungu hayo ni wewe. Ushawahi kulifikiria hilo? Akthiru min dhikri hadhihi ladhat. Ndio maana Bwana Mtume akasema fanyeni wingi wa kukumbuka kitu chenye kukata ladha ya utamu wa maisha. Siku ambayo wanamuondoa mkeo au wanamuondoa mumeo au wanamuondoa mwanao, fikiria siku hiyo unatamani uwe na pawa ya kuweza kuwazuia watu ili waweze kumbakisha huyo unayempenda katika nyumba yako, lakini ndio nini, wanaondoka, unawaona, na wewe mwenyewe pengine utakuwa miongoni mwa watakaobeba jeneza hilo. Utafika wakati wewe kwa mikono yako ndio utamtia kaburini, unamzika. Sio kama ni furaha. Ushawahi kufikiria hilo? Fikiria siku ambayo anaondoka mkeo, mmekaa muda mrefu mko naye. Fikiria ambao siku ambayo anaondoka baba yako au mama yako. Ushawahi kufikiria hilo? Fikiria siku ambayo unaondoka wewe hapa duniani. Kuna baadhi ya vitu unaweza ukakama, lakini unaweza ukasaidiwa na mama yako, lakini unaweza ukasaidiwa na jirani yako, lakini unaweza ukasaidiwa na jirani yako, lakini unaweza ukasaidiwa na mazingira. Pako pahala nyumba yako ina dirisha moja, haina feni, lakini ukaenda kwa rafiki yako, naomba basi nijipepee na feni, ukakaa ukapepewa, hakuna shida. Pako pahala unaweza ukakaa kwenye miti ukaenda upate upepo, lakini katika kaburi upepo unatokea wapi? Mwenyezi Mungu anasema maneno rajau, wanarejea hivi sasa, wanarudi nyumbani. Watarakuka, wamekuacha mkono, wafiturabi dafanuka, katika udongo wamekufikia. Walau dhallu maaka, hata kama wangebaki pamoja na wewe, ma nafauka, wasinge kukunufaisha kitu. Angalia balaa linakuja sasa.